Ustadh Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، لا فضيل لا ينام ولا يموت ولا يفوت ولا يحول ولا يزول أبدا أبدا، ذو الجلال والإكرام. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، إخواني في الله، bila kupoteza wakati au muda, insha Allah taala, lyauma, siku hii ya leo, Mwenyezi Mungu akipenda, katika khutba yetu tutaizungumzia al-istiqama, yani mtu kuwa na msimamo katika dini yake, au istiqama, mtu kuwa na msimamo popote pale atakapokuwa. Lazima Muislamu au mwanaume au mwanamke awe na msimamo wa dini ya Uislamu popote pale atakapokuwa. Lakini qala ulama ulamauna walitafsiri maana al-istiqama, wakasema maana istiqama, maana ya msimamo, kwamba luzuma taati llah, ni mtu kujilazimisha kudumu katika utiifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapojilazimisha katika kuswali au kufunga au kuzaki au kutoa sadaka na ukadumu katika hilo hilo jambo la kheri, nasema huyu amedumu katika msimamo. Yaani ukasali sala zako tano kila wakati, saa tano sali na tano wasali na ukadumu katika hilo, basi wewe unakuwa uko katika msimamo, na hata siku ambayo utakufa kutoka duniani hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuteremshia malaika. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale ambao wanasema Mola wetu sisi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbuna Allah, kwamba Mola wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo katika hilo, yaani wakasadikisha kwamba mimi Mola wangu ni Mwenyezi Mungu, kisha ukawa na msimamo ya kweli katika hilo, hata makafiri wakakushika ukataka kuuliwa, lakini wewe ukadumu kwamba rabbuna Allahu, rabbuna Allahu, rabbuna Allah, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, Mola wangu ni Mwenyezi Mungu. Siku ambayo unakufa na kuondoka duniani, Mwenyezi Mungu anasema tatanazzalu alaihim malaika, watu hao malaika huwateremkia, huwashukia watu hao, wakawaambia alla takhafu, kwamba enyi wewe mja Mwenyezi Mungu usiogope, usiwe na hofu, usiogope, usikuwe na hofu, usiogope kwa kumwacha mke wako, usiogope kwa kumwacha mwanao, usiogope kwa kuacha mali yako hapa duniani hapa. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekufa kwa kalima la ilaha illa Allah, na huku umekuwa na msimamo juu ya hilo la ilaha illa Allah. Malaika wanakuambia la takhafu, usiogope, wala tahzanu, tena wewe Mwenyezi Mungu usihuzunike kwa kuacha mali, kwa kumwacha mke wako aliyekuwa mrembo, kwa kuacha wanao, watoto wako kwa yatima. Hilo lisikufadhaishe hilo, wala hilo lisikufadhaishe hilo jambo hilo. Kwa nini? Wanakuambia waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun, napata bishara njema ya janna Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo mlikwisha kwa ahadi zamani zamani, kwamba mkiwa na msimamo mtaingia katika janna Mwenyezi Mungu, na janna kuna kila kitu. Sasa sio hofu. Hata Muadh bin Jabal radhiallahu ta'ala anhu katika wasia 10 ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Muadh bin Jabal, alimwambia ya Muadh bin Jabal, la tushrik billah, e Muadh bin Jabal, usimfanyie Mwenyezi Mungu ushirika.
Wa in kutilta, hata kama utauliwa, hata kama utakuwa ni mwenye kuuliwa, kama mahala kwamba wakushika watu wanakuua kwa sababu dini yako ya Uislamu uache, basi usikubali kufanya ushirikina. Afadhali kufa kwa dini ya Mwenyezi Mungu, kufa lakini kufa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama utakuwa mwenye kufa, mwenye kuuliwa, au hurikta, au hata kama utakuwa ni mtu ambaye wataka kuchomwa na maji moto au kuchomwa na maji, usikubali kumfanyia Mwenyezi Mungu ushirika, baki katika msimamo wako wa dini. Lakini maana istiqama, wakasema ulamauna, maana yake luzuma taatillah, ni mtu kujilazimisha katika utiifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisali sala tano kila siku, nasema wewe uko na msimamo katika dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini tukikuona wewe unaswali mara unawacha, sema huyu ni munafiki, huyu ni munafiki, maana huyu hana msimamo katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Amru akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, niambie jambo ambalo jambo hili sitoenda kumuuliza mtu mwingine yote, yaani la asalu ahadun ghayra, mie sitamuuliza mtu mwingine kando na Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani ziwe juu yako. Niambie jambo, kulli islami qawlan, niambie mimi jambo katika Uislamu ambalo jambo hili baada ya kusikia kwa Mtume tutakwenda kumuuliza mtu mwingine yule. Mtume akamwambia kusema amantu billah, kwa mimi nimekwisha muamini Mwenyezi Mungu, kwa Mungu ni mmoja tuamini. Thumma istaqim, kisha baada ya hapo uwe na msimamo mwingine. Na leo inshallah, bila ya kwa wakati, nataka nimzungumzie mwanamke ambaye alikuwa na msimamo, na mwanamke huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu ndani ya Qur'ani, kampiga mfano mwanamke huyu ndani ya Qur'ani. Na ni wanawake wengi ambao walikuwa na msimamo katika dini hata katika wakati mgumu zaidi, wataka kuuliwa, hata wengine kabisa, kama mfano wakati ya zama za mfalme Dhul-Wais, mfalme ambaye alichimba handaki la shimo kwa ajili ya kutaka kuwateketeza Waislamu ambao waliosilimu. Mfalme huyo akachimba handaki la shimo. Baada ya kuchimba handaki la shimo, mfalme huyu akawaambia Waislamu, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aingie katika shimo, na yule ambaye anaamini kwamba mfalme Dhul-Nuwais ni Mungu basi abaki kando. Amechimba handaki la shimo na kisha amewasha moto mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moto huo anausifu ndani ya Qur'an. Mungu asema an-nar dhatul wuqud, moto wenye moto mkubwa kabisa. Idhum 'alayha qu'uda wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Mfalme amekaa, watawala wamekaa, wanaangalia namna ambavyo wanakwenda kuwafanyia waumini Waislamu. Lakini ajabu la Mwenyezi Mungu, walianza kuingia mtu mmoja baada ya mwingine katika Waislamu ambao walikuwa waumini wa kweli kweli, wakaingia katika handaki la moto, moto ambao unawaka, moto wenye moto kabisa. Akaanza kuingia mmoja baada ya mwingine, wakaingia wakaingia mpaka wakafika Waislamu 20,000. Al-Imamu Ibn Kathiri anasema mfalme Dhul-Nuwais aliwateketeza Waislamu 20,000 kwa asubuhi moja, na akawachomelea mbali Waislamu 20,000. Wa mwisho kabisa alikuwa ni mwanamke, na mwanamke huyu alikuwa na mtoto mdogo katika mgongo wake, yataqaasat an taqa fiha. Mwanamke huyu ana sita sita kuingia katika moto, anafikiria niingie ama nisiingie, lakini nikiingia mwanangu huyu ni mchanga. Anarudi nyuma mwanamke huyu kwa sababu ya kuhofia mwanaye katika mgongo.
Lakini huyu mtoto Mwenyezi Mungu akamzungumzisha, kamwambia mama yake mzazi, ya ummi, e mama yangu, e mama yangu, isbiri mama, vumilia, fa innaki ala alhaq, hakika ya mama uko katika hakika, ingia katika moto hii mama, chomeka katika moto huu, lakini hapa kwenye moto hii nini? Dakika 3 mama wajibu, lakini akhira unakwenda kuungua moto. Mama kaingia, baada ya kuingia mama akachomeka kwa wajibu na mama kupiga mbali. Kwa nini? Kwa sababu ya Uislamu, msimamo katika dini. Sasa nimzungumzie mke Firauni ambaye mwanamke huyu naye alikuwa akiishi katika nyumba ya Firauni, na mfalme Firauni ambaye alipotangaza min Bani Israili anawaambia ana rabbukum al-ala, amewatangazia watu wote kwamba Firauni ndiye Mwenyezi Mungu mwenye kabisa. Sema kana Firauni ya'takidu annahu malikul uqul, hakika Firauni alikuwa anaitakidi kwamba yeye ni mfalme mwenye akili, kama annahu malikul ajsami, kama yeye Firauni alikuwa mfalme juu ya miwili za watu, miwili watu, alikuwa akiwamiliki watu. Nafikiri mimi nawamiliki watu hivyo hivyo, hata mimi namiliki akili za watu vile. Wa anna lahu sultanan ala alqulub, na kwa hakika Firauni akaitakidi kwamba hakika yeye ni mfalme juu ya nyoyo za watu, kwamba yeye Firauni ndiye ambaye anamiliki nafsi za watu, kama anna lahu sultanan ala al-alsina, kama alivyokuwa Firauni mfalme juu ya ndimi za watu, na ambavyo anamiliki ndimi za watu, kafikiria Firauni kwamba yeye Firauni anamiliki akili za watu vile vile. Unaweza ukaona watu hapo kwa wao watawala watu, lakini ukafikiria mtu mmoja kiakili, lakini kumbe kwa mashariki ya ardhi na magharibi, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, mkawa mmejikusanya pamoja, lakini nyoyo zenu ziko mbalimbali. Sasa Firauni, walaysa li ahadin fi Misr an ya'taqida bi shay'in au an ya'taqida shay'an au yu'mina bi shay'in illa bi'idhnihi. Na ikawa pale Misri pale hakuna mtu yote yule kuamini jambo lolote lile isipokuwa kwa idhini ya Firauni. Takuamini kitu pale Misri mpaka Firauni akuidhinishe kwa amini hili, lakini ukiamini kwa nafsi yako, junna jununa Firauni, basi Firauni kutoka na wazimu. Wakana idha amana ahadun bi Musa, na ikawa pale Misri endapo mtu atamwamini Nabiullahi Musa fi aqsa mamlakatihi, mbali na mamlaka yake Firauni, junna jununa Firauni, basi Firauni kutoka na wazimu pale Misri, akawa majnun kabisa, wazimu wa Firauni pale Misri. Waqama Firauni, basi Firauni atakuwa ni mwenye kusimama kwa hasira. Iweje wewe unamwamini Musa? Qama Firaunu, akasema Firauni. Waqaada, na huku Firauni atakaa chini kwa hasira, anasimama anakaa Firauni tena. Wabaraka Firauni, atawaka Firauni kuwaka kabisa kwa hasira, ghadhabu. Waraada, na huku Firauni anatetemeka kabisa. Kwa nini unamwamini Mungu wa Musa? Kwa nini unamwamini Musa? Kwa nini? Kwa nini? Waqala, na huku Firauni anasema kaifa yakunu lahu, iweje kwa mtu huyu an yu'mina bi Musa, amwamini Nabii Musa kabla an arahu, kabla mimi sijapata mtu huyu. Iweje wewe umwamini Musa kabla Firauni hajakupa idhini kabisa, hajakuidhinisha mwamini Musa, na wewe tayari umekutana Musa? Iweje? Iweje? Yani mtu huyu yaishu fi mamlakati, yani wewe unaishi katika mamlaka yako ni Firauni, wayasiri, na huku unaniasimia Firauni, wayakulu riziki, tena wewe unakula riziki yangu mie Firauni, wayakfuruni, na huku mimi Firauni unanikufuru mie Firauni. Kisha wanaja watu kwa jumla, anawaambia ana Fi Misra min nafsihi, kwamba mimi Firauni ni bora zaidi kuliko mtu yote yule hapa Misri. Mimi ni mwenye mamlaka, mwenye cheo, mwenye bora zaidi. Yaani roho yako haina thamani kuliko roho ya Firauni. Siwezi kuwa na depression na stress na fikiria fikiria kwa sababu ya mtu mmoja. Afadhali ufe wewe ni Firauni thamani. Lakini wayansa Firaunu, na huku anasahau Firauni annahu yaishu bi mamlakati llahi, kwamba Firauni anaishi katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Wayasihi, na huku Firauni anamwasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wayakulu rizqa llahi, tena Firauni anakula riziki ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wayakfuru bihi, na huku anamkufuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa wa arahu Allahu ayatan fi baitihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonesha Firauni ishara au alama ndani ya nyumba yake. Ayatan fi ahlihi, tena ishara au alama katika ahali yake, yani mke wake ambaye ni Asia. Asia tayari Muislamu ndani ya nyumba mfalme Firauni. Arahu Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwonyesha Firauni annahu malikul uqul, ya kwamba yeye Firauni, Mwenyezi Mungu ni mfalme wa akili, kama annahu malikul ajsam, kama yeye Firauni alivyokuwa mfalme juu ya ndimi za watu, juu ya viwiliwili vya watu. Wa anna lahu sultanan ala alqulub, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mfalme juu ya nyoyo za watu. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anamiliki nafsi za watu, roho za watu. Allah ndiye mfalme juu ya nyoyo za watu. Kama anna lahu sultanan ala al-alsina, kama yeye Firauni alivyokuwa mfalme juu ya ndimi za watu. Wa anna Allah, na kwa hakika Mwenyezi Mungu yahulu, anazuilia Mwenyezi Mungu baina rajuli wa ahlihi, baina ya mtu na mume wake au bwana na bibi yake. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anatia kizuizi baina ya mume na bwana. Unaweza kuwa kwa nyumba yako na mke pale nyumbani mnaishi, ukafikiria mko pamoja pale nyumbani, kumbe zamani zamani mlikwisha achana kabisa. Wewe unafikiria mke wako anakupenda, lakini mke wako alikudivorce kitambo, lakini mnakula sahani moja, mnalala kitanda kimoja, mnafanya kila kitu kimoja kimoja, lakini mwanamke zamani alikuacha zamani, hayuko tena na mwanamke huyo. Na si ajabu mwanamke huyo akawa wa kando kabisa kabisa, mume wake wa kando kando, lakini anakupikia, anakufulia, anakufanyia kila kitu, lakini mbele huko kuna mtu mwingine zaidi yako. Sasa hapa dakhala al-imanu fi baiti Firauni, kwa hakika imekwisha ingia imani katika nyumba ya Firauni. Wa huwa la yashuru, na hali ya kuwa Firauni hatambui kwa mke wake tayari amekwisha kuwa Muislamu, na mke wa Firauni amekuwa Muislamu ndani ya nyumba ya mfalme Firauni. Wala yamliku shay'an, na wala Firauni hamiliki kitu, hamiliki chochote wala hajui. Firauni anawatafuta Waislamu huku nje, kumbe ndani ya nyumba yake tayari kuna mtu Muislamu ambaye ana imani ya Uislamu tayari, kila la ilaha illallah imekushaingia ndani ya nyumba ya Firauni. Wa amanat imra'atu Firauna billah, na mwanamke huyo Firauni akamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwamini Mwenyezi Mungu mmoja. Wa kafarat bi Firauni, na huku akamkufuru Firauni. Wa amanat bi Musa, tena mwanamke huyu amekwisha muamini Nabii Musa ala raghmi zawjiha malika Misra, licha kuwa mume wake pale Misri ni mfalme, mwanamume huyu ana pesa, ni mfalme, ana cheo, ana kila kitu, lakini mwanamke huyu hakujali hivyo, amekwisha muamini Nabii Musa hata kama bwana yake ni mfalme pale Misri. Amanat bi Musa, amekwisha muamini Nabii Musa, a'lama khalqi llahi, mjuzi katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi Firauni, hata kuliko huyu Firauni. Wa ahabba an-nasi ilayhi, na mwanamume huyu ambaye ni Musa anapendeza zaidi kwake yeye hata kuliko watu wote duniani. Firauni yeye anajua, lakini na swali kumalizia, walau.
Alima bidhalika, na lau kama Firauni angelijua jambo hilo kwamba mke wake ni Muislamu, madha faala, Firauni angefanya kitu gani? Firauni kama angelijua Asia taala ni Muislamu, Firauni angefanya nini? Firauni innahu yamliku aljismu, hakika Firauni anamiliki tu viwiliwili vya watu, walakinahu la yamliku alaqlu, lakini Firauni anamiliki akili za watu. Wa inna lahu sultana ala lisani, na kwanza Firauni ni mfalme tu juu ya ndimi za watu, walaysa lahu ala alqalbi sultanu, na wala Firauni ana ufalme juu ya ndimi za watu. Ala almar'i, asema ala almar'i, juu ya mwanamke, an yutia zawjaha, an tutia zawjaha, kumtii mume wake pale nyumbani. Lazima mke wako akuheshimu pale nyumbani. Mwanamke atakiwa awe na heshima zote pale nyumbani, na kila jambo ambalo unamwamrisha mke wako lazima awe ni mwenye kukusikiliza na lazima awe ni mwenye kukutii kwa kila jambo. Walakin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, lakini hakuna utiifu kwa kiumbe kwa kumaasi Muumba. Yaani mke wako anaweza kukutii kwa kila jambo lile, lakini jambo la kumaasi Mwenyezi Mungu, mwanamke huyu hafai kutii. Mwanamke ukimwita kwenye kitanda chako kwa ajili ya kustarehe naye na wewe akakataa jambo hilo, Mtume anasema la'natu almalaikatu hatta yusbihu, malaika humlani mpaka kucha asubuhi. Mwanamke akitoka katika nyumba yake bila ruhusa bwana yake, hata kama baba yake mzazi amekufa na nyumbani, akaambiwa halo halo, baba yake amekufa, njoo, naye akaondoka, basi la'natuhu almalaikatu hatta yajiu, malaika ndani mwanamke mpaka arejee. Lakini katika jambo la kuasi Mwenyezi Mungu, jambo hilo hakuna. Ala alwaladi, ya mtoto kumalizia, juu ya mtoto ayutia abawaihi, kuwatii wazazi wake wawili. Lazima mtoto awe ni mwema kwa wazazi wake wawili, awasikilize wazazi wake wawili. Wa yakuna bihima barran, tena mtoto huyu awe ni mwema zaidi kwa wazazi wake wawili, awafanyie ihsani kubwa wazazi wake wawili. Rashidan, awe ni msikivu kwa wazazi wake wawili, mnyofu, mwema, mzuri zaidi. Walakin, lakini Mungu anasema laisa an yuti'ahu fi shirki, lakini mtoto hawezi kutii mzazi wake katika jambo la ushirikina. Mzazi akiwa ni mushrik, akikwambia jambo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, jambo hilo kataa katikati. Atakwambia nini la kumshirikisha Mwenyezi Mungu au la kumkosea Mungu, hapo hufai kumtii mzazi wako. Lakini Mwenyezi Mungu ametuamrisha kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Na hilo Mwenyezi Mungu anasema wa in jahadaka, endapo wazazi wako wawili watakushikilia au kupiga vita, ala an tushrika bi, juu ya kunishirikisha mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma laysa laka bihi ilmun, jambo ambalo huna elimu nayo, fala tu'huma, basi hapo usiwasikilize, usiwatii kabisa kabisa. Lakini Mungu asema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, lakini ishi nao, suhubiana na wao katika dunia kwa wema kabisa. Ukipata kidogo chakula wapelekee wazazi wako wawili, shilingi 250 wapelekee, wafanye ihsani kwa kadri ya uwezo wako, lakini la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, sijui kuna nyungu ya yako hapa, baba yako hiyo Mwenyezi Mungu akataa. Wattabi sabila man anaba ilayhi, Mungu asema fuata njia ya wale ambao wanaelekea kuja kwangu mimi, fata njia ya watu wema. Ilayya marji'ukum, nyinyote mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupeni habari. Mwenyezi Mungu atakwambieni yale yote mlikuwa mkiyatenda. Mungu atakupeni habari kwa siri na dhahiri. Mungu atakwambieni mlifanya hiki na hiki, siku ya Kiyama atakupeni habari yote ile jamani, siku ya Kiyama. Kwa hivyo hapa mwanamke huyo Firauni asema wastaqamat imratu Firaun, basi akawa na msimamo mkewe Firauni ala imani, kwa imani yake.
Mwanamke huyu alikuwa na msimamo juu ya imani yake. Kulikuwa na mwanamke alikuwa msusi. Hii inamalizia hapa sasa nikifunga. Mwanamke huyu msusi alikuwa akiwashuka watoto wa Firauni. Siku moja ile kitanda ikaanguka, kumshuka watoto, mara kitanda kikaanguka kwa bahati mbaya. Yule mwanamke msusi akaenda kuiokota, akasema Allah Allah, okota ile kitanda. Huyu mtoto, huyu binti huyu alikuwa anashukwa, yeye anamjua Allah ni baba yake Firauni. Akamgeukia mwanamke msusi akamwambia, Allahu abi, Allah baba yangu mimi. Qala la, Allahu rabbi wa rabbuki, Allah mola wangu mimi na mola mlezi Firauni baba yako wewe. Huyu binti akamuuliza huyu mwanamke, awalaki rabbi ghairi abi, hivi je wewe mwanamke una Mungu mwingine asiyekuwa baba yangu mimi? Akasema naam, Allahu rabbi wa rabbaki wa rabbaki, Allah mola wangu mimi na wewe na mola mlezi baba yako. Huyo mtoto akatoka mbio, kimbia mpaka akamwambia Firauni kwamba hapa ndani kuna mwanamke na mwanamke huyu ni msusi, anakula chakula chetu, riziki yetu, lakini mwanamke huyu huyu ana Mungu mwingine asiyekuwa wewe. Nani huyo? Firauni akasema, nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Kawaambia fulani fulani, niteni. Mwanamke huyo kaitwa, kaja mpaka kwa Firauni. Firauni akamuuliza mwanamke huyu kwamba awalaki rabbi ghairi, hivi je mwanamke una Mungu mwingine asiyekuwa Firauni? Akasema naam, rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu mimi na wewe Firauni ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaweza kusema hivyo mbele ya Firauni? Firauni akakasirika, akaita askari yake, akasema jamani, mwanamke huyu mshikeni, mfungeni minyororo mwanamke huyu. Mwanamke akashikwa, akafunga minyororo. Baada ya kufunga minyororo, mwanamke huyu kaanza kupigwa majeledi na miboko. Kapigwa mwanamke huyu mpaka damu yake, ngozi yake ikatoweka. Kama mwanamke huyu anavuja damu kwa kupigwa sana. Firauni akampiga tena mwanamke huyu, kumpiga kabisa kabisa, kumpa ile adhabu. Anamuuliza man rabbuka, nani mola wako? Anasema Allah, Allah, Allah. Huku anaadhibiwa, huku anasema Allahu Rabbi, Allahu Rabbi, Allahu Rabbi, mola wangu ni Mwenyezi Mungu. Na nyinyi Mwenyezi Mungu anawauliza, am hasibtum an tadkhulul janna, hivi je nyinyi mnadhania mtaingia janna Mwenyezi Mungu tu hivi hivi tu hivi hivi tu, kwa raha tu hivi hivi tu, kwa starehe starehe tu? Walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum, kabla haijakufikieni yale ambayo yaliwafika wale ambao walikuwa kabla yenu. Mungu asema massatuhum alba'sau, wenzenu walifikiwa na shida, wadharau, wakapata madhara, wazulzilu, tena wakatikiswa ndugu zenu Waislamu, hata yakula rasula, mpaka akasema mtume wa Mwenyezi Mungu kumwambia Mwenyezi Mungu, mata nasrullah, lini itakuja nusura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema ala inna nasrullahi qarib. Mungu anamwambia mtume wake Muhammad, nusra Mwenyezi Mungu. Mwanamke huyu kaadhibiwa adhabu kali. Firauni akaona adhabu hii haimtoshi. Mwanamke huyu alikuwa amezaa watoto watano, kasema watoto wake tano leteni. Watoto wakaleta bila mfalme Firauni. Firauni akasema jamani, leteni sufuria. Sufuria ikaletwa, niakisheni na moto, moto naye kaakishwa, niwekeni na mafuta juu yake, mafuta yakawekwa juu yake sufuria hiyo, mafuta yakaanza kuchemka, mafuta yakaanza kutokota kabisa. Mwanamke anaangalia huku watoto wake tano wako mbele ya macho yake mama. Firauni kama angalia watoto wake watano, kama wewe mwanamke unasemaje? Mola wako nani? Sema Rabbi wa rabbukum, Mola wangu mimi na wewe Firauni ni Mwenyezi Mungu. Firauni akachukua mtoto wake wa kwanza, first born yake, akashika katia katika sufuria. Yaani kufumba macho na kufumbua, yule mtoto tayari mifupa na nyama ilikuwa imekwisha achana kwa ukali ya ile mafuta. Lakini mwanamke akasema Allah, Allah, Allah. Firauni akaona bado huyu anakwenda ujeuri, akamshika wa pili Akamtia katika sufuria, watatu na wanne na mpaka watano. Mwanamke huyu akamwambia Firauni, ya Firauni, subiri, kabla avumilia, kabla hajamuua mwisho huyo, naomba asubiri. Ah, kuna nini? Mimi ni Mungu. Wala wewe si Mwenyezi Mungu. Haya, kuna nini? Akamwambia Firauni, ukimaliza kumchoma mwanangu huyu watano, na mimi mama yao naomba mnichome kabisa. Baada ya mimi kumchoma na kuomba Firauni, chukua mifupa yangu mimi na wanangu, zika katika kaburi moja. Basi Firauni akamua yule mwanamke na vile vile mama yake akamua vile vile, yule mtoto kauliwa na mama yao akamua. Baada ya hapo wote wakakufa. Lakini nini kilitokea? Mke Firauni anaangalia hili tukio yote. Mke Firauni ni Muislamu, lakini imani yake pembeni huku Muislamu wa sirisiri. Alipoona mwanamke huyu amedhihirisha Uislamu wake hadharani, mkewe akashangaa Firauni kwamba hii dini ni ya kweli, yaani huyu mwanamke huyu aache watoto wake watano wakufe wote pamoja na yeye. Naye akasema Firauni, Firauni mume wangu, na mimi pia Asia ni Muislamu. Naye akatangaza Uislamu wake hadharani, ndio asema wastaqamat imra'atu Firaun ala al-iman, naye mke Firauni akawa na msimamo juu ya imani yake kwamba na mimi Asia pia ni Muislamu, niwe hata mke wangu, hata mimi mke wako ni Muislamu, hata mimi namwamini Musa, naamini Mungu mmoja, na mimi niwe vile vile. Firauni akamwambia mke wake, wewe Asia utakuwa kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Akamchukua mke wake akamfunga minyororo, kaanza kumpiga minyororo mke wake, kawa anampiga minyororo, kambomoa bomoa, akampiga mwanamke huyu, damu inakuja kila mahala mwanamke huyu. Kisha baada ya kuadhibiwa kwa muda mrefu, mwanamke huyu akafanya dua, malizia akasema, rabbi ibni li indaka baitan fil janna, rabbi ibni li indaka baitan fil janna ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Mwanamke huyu kaanza kucheka huku anasema rabbi ibni li indaka baitan fil janna, e Mwenyezi Mungu nijenge mimi nyumba peponi. Wanajini min firauna wa amalihi, na mimi niokoe na Firauni na amali yake mbovu. Wanajini min alqawmi dhalimina, na mimi niokoe na watu wadhalimu. Pale pale Mwenyezi Mungu akamjengea mke Firauni nyumba peponi. Pale pale mwanamke anaambia rabbi ibni li indaka baitan fil janna, e Mwenyezi Mungu nijenge mimi nyumba peponi. Ikajengwa hapo hapo nyumba peponi. Allah akamjengea tena, akamleta kabisa, kaambia tayari Asia taiba, nimekujengea nyumba. Asia kaangalia nyumba, tayari nyumba ikulu imejengwa tayari. Asia akaanza kucheka, anacheka kwa sauti kubwa, huku anapigwa, huku anacheka, huku anapigwa, huku anacheka Asia. Kisha Mwenyezi Mungu, kisha mwisho wa siku akatoroka wadharaba Allah, kumalizia na Mwenyezi Mungu kampigia mfano mwanamke huyu lilladhina amanu, kwa wale ambao wamekwisha muamini Mwenyezi Mungu. Imraata Firauni, kampigia mfano ya mwanamke mwenye imani ni mke Firauni. Idh qalat, pindi aliposema rabbi ibni li indaka baitan fil janna ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. قولوا قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، إلا غفور الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على النبي الرحمة والشافع الأمة، عدد ما أحاط به علمك وأصلح كتابك وظنه، وعلى آله وصحبه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق، أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى زاهد المقام الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى سائر صحابة رسول الله أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وأولادنا ومشايخنا وإخواننا في الدين وأصحابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان من نفس عن كل محزون، سبحان من فرج عن كل مديون، سبحان من خزائن العلوم والكاف والنون، سبحان من يقول لشيء كن فيكون، سبحان الذي في السماء عرشه، سبحان الذي في الأرض ملكه، سبحان الذي في الجنة رحمته، سبحان الذي في القبر قضاؤه، سبحان الذي في الهواء روحه، سبحان الذي لا ملجأ إليه إلا إليه في الآخرة. اللهم ربنا انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم ربنا انصر إخواننا في سبيلك في كل مكان، انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم ربنا إنك فلا تحملهم وهو تنفسهم وجاءهم فاشبعهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.